Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, miongoni mwa taarifa kubwa kabisa kutokea bungeni Dodoma, Tanzania ni kuhusu mbunge huyu wa Chama cha Mapinduzi CCM kusema kwamba hakuna anayeweza kupambana na Rais Magufuli, lakini pia akataka uchaguzi ufanyike katika ngazi ya wabunge na madiwani peke yake, na ile nafasi ya urais Rais apite hivyo hivyo kwa sababu hakuna kupambana naye. Ni mbunge Livingstone Lusinde, huyu mbunge wa jimbo la Mtera pale kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ameshauri bunge na wananchi kwa ujumla kwamba kusiweko na uchaguzi wa urais mwaka 2020. Ameshauri kuwako na uchaguzi wa wabunge na madiwani pekee kwa kuwa hakuna mtu anayeweza kupambana na Rais Magufuli ngazi ya urais kwenye uchaguzi ujao. Lusinde anatoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma wakati akichangia hotuba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusu mwelekeo wa kazi za serikali na mapato ya matumizi ya ofisi yake na ofisi ya bunge kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Huyu hapa Livingstone Lusinde akifunguka juu ya swala hilo.
Mwenyekiti, nasema maneno haya. Tumepata misaada mingi sana ya kusaidia jamii yetu, lakini sasa naomba taifa hili, hebu na sisi tujinyime jambo moja ili tuweze kutoa msaada mkubwa sana kwa nchi yetu. Jambo lenyewe ni hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukisoma kwenye ukurasa wa 7 utaona kuna mafanikio, lakini ukienda kwenye hotuba ya Waziri Mkuu ukurasa wa 17 kuna habari za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inategemea kuongeza vituo 858. Hivi vituo vinavyoongezeka bado tunaongeza gharama kubwa ya wananchi wetu. Nini ninachotaka kushauri? Tumeona Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi mwingine tunaofanya na wenzetu wamelalamika sana kwamba wakati mwingine tunaingia gharama kubwa bila sababu. Mimi nawaomba waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, hivi kwa nini mwakani tusifanye uchaguzi wa diwani na mbunge tu, rais tukaacha apite bila kupingwa? Kwa nini tusifanye hivyo? Kwanza tutakuwa tumeokoa fedha nyingi. Wakati rais anaapishwa, tumkabidhi cheki ambayo taifa hili limeokoa, ili rais aende akatumia hizo fedha kuondoa matatizo ya maji, kuondoa matatizo ya barabara vijijini. Kuna faida gani kwenda kupoteza pesa chungu mzima kwa uchaguzi wa rais, rais ambaye hana mpinzani? Kuna faida gani? Kwa sababu tumeona hata mshindi wa pili aliyopata kura 6,000 ameunganisha na 8,000. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka niwashauri, naomba mitandao yote, wanazuoni wote, hebu hoja hii naiweka mezani, tuangalie faida ambayo tunaipata na hasara zake, tupime. Jamani, sisi ni wabunge tuliotokana na familia maskini, tusijisahau. Tunaongoza watu maskini. Watu maskini wakati mwingine huwa wanajadili katika milo mitatu, milo mitatu ambayo ni haki yake, anaamua kukata milo miwili, anakula mlo mmoja. Sisi kwa nini tusile mlo mmoja? Tule mlo wa udiwani, tule mlo wa ubunge, kwenye urais tumwache mzee Magufuli apite bila kupingwa. Kazi aliyoifanya rais ni kubwa. Taifa hili sasa na lenyewe lijinyime kwenye upande huo, badala ya kupoteza pesa bila faida, tumkabidhi Mheshimiwa Rais pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya uchaguzi wake. Tumwambie rais, kamata cheki, ondoa shida ya maji kwa Watanzania. Mshindi namba 2 ulipo tupo tayari yuko kule kule, na walipo tupo wamemfuata huko huko. Hivi kweli kuna chama nchi hii kinaweza kutengeneza mgombea urais kwa miezi 9 akamshinda Magufuli? Jamani, ukweli tuuseme, haiwezekani. Kwa hiyo badala ya kupoteza muda, mimi nawakaribisha mje tushindane kwenye ubunge, tushindane kwenye udiwani, kwenye nafasi ya rais tumpe heshima. Huyu mtu amefanya kazi kubwa, ameonyesha kwamba yuko tayari kuondoa changamoto za Watanzania, yuko tayari kusimamia pesa za Watanzania, yuko tayari kuhakikisha mambo yanakwenda. Hiyo katiba ni ya kwetu, hiyo katiba ni ya kwetu. Sasa tuangalie faida ya katiba na faida ya umaskini wetu. Unajua kuna wabunge wengine wanapiga kelele katiba katiba kwa sababu majimbo wanaoongoza hayana watu maskini. Lakini sisi ambao tunaongoza watu maskini, ukiwauliza, ndio maana nimesema tujadiliane. Naomba tujadiliane hasara na faida ya kufanya huo uchaguzi, kwa sababu kwa vyovyote vile hakuna mtu atakayeweza kusimama 2020. Mimi naweka usia huko kwenye bunge hili, akaja sio tu akamshinda, akamtikisa mzee Magufuli. Hayupo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hatuna sababu ya kutumia mabilioni ya pesa kwenda kupoteza muda na kitu ambacho tuna uhakika katiba ni yetu.
Matatizo ni yetu, changamoto ni zetu, tupime kama Watanzania. Ndio maana nimesema naruhusu mjadala huu, na naomba wabunge mtulie, nasema maneno makubwa hapa, mnaweza mkapata matatizo mengine hapa. Nataka nazungumza na nchi, tuangalie kwa namna nchi yetu ilivyo, namna ufadhili tunaopokea, na sisi tutoe ufadhili kwa nchi yetu. Tutakumbukwa kwa kitendo hicho kuliko kwenda kupoteza pesa bila sababu yoyote. Mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini mwenyekiti, nilikuwa nataka kuweka hoja hii mezani, Watanzania waijadili, waone faida na hasara zake, alafu waamue kuniunga mkono au wasiunge mkono. Naunga mkono hoja hii 100%.
Mbali na Lusinde, mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM akitokea pale Babati mjini pale, anaitwa Pauline Gekul. Huyu alikuwa ni mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akajiuzulu na kisha Chama cha Mapinduzi CCM kikampa nafasi akagombea tena na akashinda, na hivyo kurejea bungeni Dodoma kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM akitokea Chadema. Naye ameungana na Lusinde kwa kauli hiyo hiyo kwamba bwana, uchaguzi usifanyike kwa upande wa urais, la hasha, wabunge na madiwani wafanye tu uchaguzi ili pia kuokoa gharama na mambo mengine mengi. Huyu hapa Pauline Gekul akifunguka.
Taa za barabarani tunawekewa sasa, mji umewaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nimalizie hotuba hii kwa kusema hapo saa hizi wanamalizia sekondari, ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawaza kwenda kukamilisha maboma ya shule za misingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo Watanzania wanajua. Hata kama kuna watu watasimama watayapinga kwenye majimbo yao, wanafahamu maendeleo yanafanyika na mioyoni mwao, isipokuwa tu hawawezi kutamka hadharani kama ambavyo mimi nilikuwa siwezi kutamka hadharani nilivyokuwa ukanda wa Gaza. Leo maendeleo yanafanyika, hawaangalii, hawabagui, fedha za maendeleo zinatoka. Nenda SGR, zaidi ya trilioni 7.1 fedha za ndani. Collection zetu Mheshimiwa Mwenyekiti kwa mwaka si zaidi ya trilioni 14. Lakini Mheshimiwa Rais huyu ambaye wengi wanasimama wanambeza, wanaibeza serikali, ana commit zaidi ya trilioni 7.1 kwa ajili ya SGR tu. Hajasema mengine ambayo yanafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama leo niseme, ingekuwa ni maamuzi yangu tu ningesema hatuna sababu ya kupoteza muda. Tuwapitishie bajeti yao serikali, waendelee kufanya kazi, maendeleo yanaonekana. Na kuna mtu juzi hapa alisimama akawa anazungumza hoja moja, mioyo ya Watanzania kwa maendeleo haya ambayo yanaendelea, tunatamani Mheshimiwa Rais huyu aendelee kuongoza nchi hii tupate maendeleo. Ninafahamu sio kauli ya wote, inaweza ikawa inakwaza kila mmoja, lakini kwa maendeleo haya yanayofanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mmoja anaweza akawa na feelings zake moyoni kwamba hivi tunahangaika na uchaguzi kitu gani? Mimi nilifika Dar es Salaam nikasema kwa kazi hii, barabara hizi, kazi zinafanyika site, tunakwenda kwenye uchaguzi kumchagua Mheshimiwa John Pombe Magufuli awe rais, kwa kitu gani tunachotafuta tena? Ni kumwambia endelea, chapa kazi ili Watanzania tupate maendeleo. Tunachotaka ni maendeleo. Ungeniuliza leo mimi Paulina, fedha za uchaguzi kwani tunakwenda labda tuchague huko kwenye serikali za mitaa na maeneo mengine. Kwa Mheshimiwa Rais tunaenda kuchagua kitu gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Sawa ni katiba, tunaenda kuchagua kitu gani? Kwa sababu ambayo yamefanyika hayajawahi kufanyika na yanaendelea kufanyika. Jana nilirusha kwenye mitandao mji wetu wa Babati, sio fedha tu za barabara tunawekewa. Jana nimerusha mpaka taa za barabarani tunawekewa sasa. Mji umewaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nimalizie hotuba hii kwa kusema serikali yetu chapeni kazi, Waheshimiwa mawaziri chapeni kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu chapa kazi, Mheshimiwa Rais usiwasikilize kwa sababu hata wanaokutukana kwenye majimbo yao hawajatekeleza ahadi zao. Wewe umetekeleza nyingi. Chapa kazi, fedha ni hizi, sisi tutakupitishia hizi fedha. Wananchi wanataka maendeleo, hawataki maneno. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.